Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani. Fulani kamsema yule. Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani.
Unajua watu wengi sisi ambao kidogo tuna ndugu na kama tu sisi wabongo wote tuna ndugu wote na hamna mtu yote sasa eti mimi ni tajiri, ndugu zangu wote ni matajiri, hawana hakuna.
Inawezekana.
Yaani watu wote tuna watu ambao wanatutegemea au sisi tunawategemea. Kwa hiyo ina maana ikifikia point hiyo hapo, watu wengi huwa tuna mtu na shida na 10,000 unampa 10,000, anakuja kesho tena unampa 10,000 tena unampa 10,000.
Nampa.
Kwa hiyo utampa hizo 10,000 10,000 mpaka lini? Yaani wanasema usimpe mtu nini? Samaki, mpe so mi always nafanya hiyo point kama unayosema.
Samaki mpe nyavu.
Watu wengi wanaamini kwamba like mimi mchongo wowote lazima nisafiri niende China ndio nikachukue mzigo nirudi huku Bongo niuze.
Ndio.
Ukishafikiria hivyo tu akili yako inajifunga. Sasa mimi kwanza nitatoa wapi la kwenda China?
Hauna.
Kwenda China yenyewe mzigo lazima iwe na mamilioni ya fedha.
Hela ya visa peke yake mtihani.
Wapi? Mimi nakwambia leo, not leo, kesho. Kama kuna mtazamaji anaangalia kipindi hichi, afunge safari, aende Kariakoo. Hapo Kariakoo, yani sio mbali sana. Afanye tour. Ule muda anaye comment kule matusi na kutukana, nenda pale yani Kariakoo. Zunguka yale pale Kariakoo tu, maduka mbalimbali, ulizia vitu, bidhaa nini nini, rudi nyumbani. Mimi nakuambia kuna vitu vinauzwa kule yani ambavyo sisi kwanza tunauzia huku mara 10 zaidi ya bei ambayo wewe ungeweza kununua.
Inapatikana Kariakoo.
Yaani ukienda pale Kariakoo unashangaa, hivi hichi kiatu mtandaoni nakiona kinauzwa 40,000, ni 15,000 kinauzwa huku. Hichi kitu kinauzwa 3,000. Ukirudi sijui mtaani kwenu hichi kitu kinauzwa 20,000. Kwa hizo ni fursa ndogo ndogo ambazo zipo. Lakini mwanzoni kama nilivyosema kwenye point yangu ambapo wewe ndio uliposema ulipokwamia pale kwamba yes, naweza nikaa najua mchongo sijui pa kuanzia. Kwanza kabla ya kuenda kule Kariakoo, ujue kabisa mimi bwana labda nimeona kuna sehemu kuna matatizo fulani au kuna bidhaa fulani au kuna kitu gani. Then ukienda Kariakoo automatically yani kuna macho atafunguka, kumbe kuna tatizo fulani mimi nililiona watu wanalo. Huku Kariakoo kuna vitu vingi kweli tunaweza tukawauzia na vikaweza kuuzika fresh tu. Alafu sasa ukaunganisha sasa na sisi watu wa mtandaoni.
Okay.
Unajua sisi watu wengi unajua waga sijui wanachukua tu mtandao ni sehemu ya kuposti tu kule mapicha na kadhalika na nini.
Mimi mmoja wapo.
Wakati kuna fursa nyingi ziko kule. Yaani hiyo bando lako tu ulilonalo ukiweza tu kukaa
Kuna mshikaji wangu mmoja ananiambiaje, wewe mwanangu unauza nguo, lakini status zako, picha zako na za vichekesho nyingi kuliko nguo zako.
yes.
Wewe nguo hutaki kuuza.
Ndio. Wakati yes.
Mi nafikiri kuna tukirudi katika pointi ya namna vijana wanavyoshindwa kuzikimbilia fursa kwenye mitandao, kwenye internet
Yeah.
Wewe ukiwemo.
na mimi nimeiona fursa, ndio maana nawatibu watu namna ya kuzikimbilia hizo fursa na wengine kubaki wakiwa na blame tu, labda mtu amemaliza kusoma lakini hana ajira.
Yes. Hamna michongo.
Tumezungumzia issue za mindset. Tatizo kubwa haswa mimi naliona kwa vijana wengi wa sasa hivi ni mtu kujisearch na kufind out wewe ni nani. Mtu kwa mfano labda mimi hapa mi ni mwigizaji kwa mfano.
Yes.
Hivi ni kweli mimi nilizaliwa kuwa mwigizaji? Sasa mtu ile kujisearch. Na ndio maana unaona watu, umeona kwa mfano wewe hapa ulikuwepo na wenzako ambao umemaliza nao chuo, mkiwa labda mnasubiria
Kabisa.
Majibu.
kuajiriwa, wewe ukaikataa ile foleni, ukaamua kutafuta fursa kwa upande mwingine and then ukarudi kuja kuajiri wenzako. Umeona? Lakini
Wewe jamaa mbona kama unamtabiri hivi? Umejuaje kama ndo mtindo?
kwa kupitia maelezo yako
Oh.
Maelezo tu.
labda mimi nimekuelewa vizuri kuliko wenzangu kwa sababu wewe unafanya kazi
Umejiongeza, umetisha. Oh, no, mimi
Zamu yako kucheza.
unafanya kazi ya kitu ambacho
sasa mbona unaonyesha sehemu ambayo unataka kunila?
Hamna, cheza kokote tu, hamna shida.
labda
Basi nakupa hii hapa.
unafanya kazi ya kitu ambacho haukusomea shule. Let's say wewe umesomea masuala ya udaktari, wewe na madaktari wenzio labda mnasubiria kuajiriwa labda Aga Khan au Muhimbili, si ndio?
Ndio. Yes, yes, yes.
Ila ukaona ngoja kwanza subiri, ukaamua kutafuta fursa upande mwingine, ukaiona hiyo fursa and then sasa ukarudi kuja kuwaajiri wale madaktari wenzako, wale wanakuita wewe boss.
Sasa hiyo ni pointi nzuri. Kitu ambacho mimi ningependa watu wengi waweze kujifunza ni kwamba hili swala la internet, mimi nitaongelea mpaka mtanichoka.
Sawa, sawa, kwa sababu sisi tunajifunza tu.
Kwenye internet, kwenye hii mitandao inaweza kutengeneza kazi ambayo haipo kabisa. Yaani let's say leo mimi sio mfanya biashara, kesho naweza nikaamka mimi ni mfanya biashara.
Okay.
Au sio?
Of course.
Mfano, wewe unauza vyombo sasa hivi. Au tuseme ulikuwa uuzi vyombo sasa hivi.
Yeah.
Let's say umekaa tu mtaani, una hili wala lile, lakini una hela yako, una bando lako kule na kila siku una chat na wanao, una magrupu humo kwenye, hamna kitu chochote cha maana unachokifanya, ni kuchati tu kwenye magrupu asubuhi, naweka una mchongo mwingine wote. Sio? Nimetoka kusema Kariakoo pale kuna michongo kibao.
Yeah.
Ukiachana na Kariakoo, hizi social media ambazo tunazozitembelea kila siku zimo mle, kuna maduka ya nguo, siku na nini tunapitia mle ndani. Sasa wewe
Kila dakika mbili inakuja sponsor.
pili kwenye zile magrupu zako kila siku watu wanalalamika, ah bwana mimi sikupata nguo, si ni shida, mimi sikupata nini. Wewe marafiki zako wote umekaa nao, umesoma nao, watu kila siku tu wanafanya michongo mingine. Wakati wewe mwenyewe unaweza ukaanzisha kitu na hao marafiki zako wenyewe wanaweza wakakusupport faster tu.
Wakasupport.
Unajua rafiki yako hawezi kusupport kama hauna kitu unachofanya. Mimi nitakusupport nini kama wewe upo tu nyumbani?
Of course.
Hufanyi chochote. Au sio? Yaani tu umechill tu nyumbani. Alafu mimi nitakusupportije sasa? Mimi nakusupport wewe. Okay, asubuhi ukaamka ukasema sikia, mimi nafikiri nianze kuuzia marafiki zangu ambao wanaenda makazini mashati makali hivi ya kazini. Okay? Mashati ya kazini mtu anaweza kujiuliza mimi mashati ya kazini nitatoa wapi? Au maka watu wengi wanaona mimi sina mtaji, nitaanzishaje biashara? Naweza kukupa story moja. Mimi nilianzisha biashara fulani bila kuwa na mtaji wowote, yani zero kabisa capital. Sina mtaji wowote. Okay?
Eh. Unataka kupajua?
Hebu tuje hapo. Hapo kama mimi sitaki kuna mimi.
Zipo aina nyingi sana. Moja ninaweza nikaanza ambayo ni rahisi zaidi, ujuzi. Okay? Your skill, yani ujuzi wako unaweza ukaufanya, maana uhitaji mtaji wowote ukiwa na ujuzi.
Ndio.
Sio?
Ujuzi ni mtaji.
Wewe umesomea sijui mambo ya accounts, wewe sijui ni mtaalamu, labda wewe unajua kupika mandazi kinoma, mfano. Yaani tuende kwenye vitu rahisi kabisa, unajua kupika pilau kinoma, biriani.
Napika biriani tuseme.
Suma king'ombe.
Nafanyaje?
Biriani. Umeona? So biriani kama biriani, kabla ya kusema kwamba nataka niiuze, okay, ile biriani, wewe mwenyewe unaweza ukafundisha watu wengine ambao wanataka kupika biriani waweze kujua jinsi ya kupika biriani. Ambayo kufundisha ina maana ya kuhitaji chochote. Wewe unachukua hapo simu yako, siku hizi kuna software kibao, weka hapo, tengeneza kiposta chako. Hey guys, ukitaka kujifunza kutengeneza biriani ni shilingi 5,000, darasa ni siku 3, tuna group letu la WhatsApp, tunafundisha humo jinsi ya kupika biriani. Share kwenye ile magrupu yako yote ambayo unacheza nao kila siku. Ukosi watu 10 20 watataka kujifunza jinsi ya kupika biriani. 5,000 5 kwa watu 10 tu ni shilingi ngapi umevuta mpaka hapo?
50.
Umevuta hela nyingi kwa sababu fursa uliyoiona ni kwamba Ijumaa biriani, Jumapili biriani.
Ha?
So wewe kabla ya kupika biriani unawafundisha wao kupika biriani.
Yeah. Ile 50,000 unapata, unachukua 50,000 na unanunua mchele, maviungo, masufuria, unaanza kupika sasa.
Ya, umepiga mwenge.
Unaanza sio tu unafundisha. Kufundisha kwa sababu kumbuka ni skill. Yaani hutumii hela yoyote zaidi ya kifurushi chako. Umemfundisha mtu ya kupika biriani.
Alafu wanafunzi wako wanaweza kawa wafanyakazi wako ila ni volunteer. Wanajitolea kupika vizuri kwa vitendo kwa bosi huku wanafurahia wewe kuuza.
Na wateja wanakuja.
Now wewe uko makini. Kwa hiyo ndio maana usifikirie sasa hii mfano wangu wa biriani usitumie tu kwenye biriani.
Bro wangu huyo.
Fikiria skill yoyote ulionayo ukaanza hapo tu kwa mfano nilitoa point.
Udogo alianza kuuza vyombo ilikuwa hivi. Kuna siku moja tulikaa hapa ofisini tumetulia. Akaja Mturuki mmoja anauza vyombo.
Naam.
Ajui Kiswahili, ajui Kiingereza vizuri, yeye anajua Kiturkish, sijui kama Kiarabu sio Kiarabu.
Wala nini?
Lakini tulinunua.
Huyo hajui hata Kiswahili.
Huyo umeelewa Mnyamwezi? Alivyoondoka mimi nikauza madogo, nyewe mmejifunza nini?
Nini? Yes.
Kama bana bwana huyu jamaa kwanza ana force. Yaani ana force kisha anakopesha na kuandika jina fresh anakupa, anakuonyesha na kila kitu na nini na nini.
Anakupa.
Nikamwambia sasa sikiliza, milango iko mingi sana ya kugonga, mnaweza mkafanya chochote.
Ndio, ndio, ndio.
Basi hapo ndo akili zikaanza. Wakati natengenezwa hii set nikamwambia dogo wewe sikiliza, hii set nataka maua. Kama blaza mimi nakuletea. Akaleta maua, lakini yeye sio muuzaji maua.
Kwa hiyo kuna pointi nyingine aliongea mheshimiwa hapa ambayo ipo kweli kwa vijana sisi wengi. Tumekariri aina fulani za kazi za kufanya, tumekariri biashara gani za kufanya, tumekariri kwamba mimi bwana lazima ni biashara, nimemaliza shule na degree, mshahara wangu wa kwanza nipige ni milioni. Halo, kuna wenzako Miaka 10 nyuma wamemaliza kabla yako, wapo tu mtaani, na wewe umekuja kuingia tena kwa ile foleni, hutakuja kuiona tu milioni ghafla hapo pa uanze eti kulipwa hivi. Pili, kazi zote ambazo sasa hizi zinatangazwa, unaambiwa una uzoefu, uzoefu utatoa wapi? Na ndio umetoka zako chuo, sio?
Ndio.
Kwa hizi michongo ambazo tunapiga, wewe unaweza ukachukulia poa, mimi nimeuza vyombo mwanangu. Unaweza ukaandika kwenye CV hiyo kitu kwamba yeah, mimi na utaalamu wa biashara, nishakuwa CEO wa kampuni yako ya vyombo, nimeuza kwa miaka 5, tulianza na vyombo 10, sasa hizi tunauza vyombo 500. Unafikiri mtu anatafuta mtu wa sales, kwa nini usipate hiyo kazi? Kwamba mtu anaona like, huyu jamaa aliweza kuanza vyombo kadhaa nao ana vyombo 500, na hapo umeomba nafasi nzuri tu hata umeneje sehemu, mtu anakupa mchongo.
Akafika hapa.
Kweli.
Sasa umesikia kwa mfano story nilokuambia sasa hizi ni kujiongeza. Watu wengine asingefikiria kwamba oh, kwamba hii deal yangu ya vyombo, oh, hii deal yangu ya misosi naweza kweli nikaandika kwenye CV. Mtu anaona ah, siwezi kuandika mchongo kama unaandika kwenye CV na unatuma. Kuna watu 500 wameapply, hamna mtu yote mwenye uzoefu aina hiyo. Wewe hata ukikosa hiyo kazi top 5 utakuwepo. Ina maana kwenye hayo madili.
Yaani kuna mindset bro, mimi nakwambia kitu kimoja, mindset bwana.
Yeah.
Yaani watu inawafanya wanaamini ile degree yake, anaamini yale makaratasi yake, anatizama ile miaka alosoma, struggling, yani na anaona hapana.
Society.
Mimi kuna mshikaji wangu, yeye mwanasheria.
Yes.
Wanasheria kama unawajua jua kidogo, wana mambo yao mengi, utakula hapa baadaye.
Najua. Ah, okay.
Hapo. Kila hapo sasa mjomba, mimi ndo nazunguka kote hapa.
So, ili ule nile. Najua, yaani ulinisakizia ili ule.
Umeelewa vizuri bwana?
Basi fresh.
Nazunguka mpaka hapa.
Naam.
Umeona bosi?
Watoto waende shule.
Jamaa nikamwambia bwana sikiliza nikwambie mimi bwana ni muigizaji. Kuna rights zangu nyingi naona kama nazikosa kwa sababu tu sina mtu kama wewe.
Ndio. Okay.
Unajua mimi sina cha kukulipa, lakini poa accommodation ipo. Naomba simama na mimi brother. Kuna uwezekano kama utaniona mimi ndani yangu kuna pesa, tutapata pesa.
Ndio.
Akaanza kunipa sheria zake za kwamba anafanya kazi kwa masaa, sijui kwa dakika, sijui whatever amefanya.
Ah, yeah. Ndio.
Yaani mambo mengi ya kisheria.
Kuleta tu ugumu tu.
Kati ya ugumu.
Nikamwambia poa mwanangu, ama noma. Nilikuwa nafanya kazi sasa, kuna kampuni nilikuwa nafanya nao kazi, siwezi kuitaja, ikanipa mchongo Nairobi wa kwenda kufanya advert, tangazo.
Tutakucheki. Yes. Yes.
Nikapiga ile tangazo.
La kiunyama lile.
Alafu niliporudi sasa Mnyamwezi ndio wa kwanza kumwambia ilikuwa yeye.
Yeah,
Ah, unajua baya, nikamwambia no no bro, usiniletee story.
fresh,
Yaani nimekwambia tu ili uumie na kufundisha kwa maumivu.
well.
Jifunze kwa maumivu. Na brother wewe kupasua utachelewa kishenzi.
Awe mtu mbaya sana.
Mimi sijasoma, yeye kasoma, lakini atachelewa.
Kwa kumchana. Okay.
Unajua brother, kitu kingine tunaoneana aibu.
Yes. Ndio.
Bro, mimi nikikosea nichane, nijifunze kwa maumivu.
Yes. Yes.
Leo usiku nikilala nitakufikiria wewe usiku mzima, asubuhi lazima nitakuwa niko perfect.
True.
Sisi tunaambiana uongo, alafu tunakubali kitu hakiwezekani. Poa, amna noma, fresh, alafu kumbe so fresh.
Aha. Hiyo poa.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani.
Kuna nyeupe, kuna nyeusi, afu kuna kijivu. Sisi tuko hapo kijivu hapo. Yaani sio nyeusi, sio nyeupe. Yaani mtu amefanya kitu kibaya, mwanangu makali. Kali wapi mbaya? Yaani mtu unamwambia baadaye eti unaona nitamuumiza nikiambia ukweli. Kwa mfano wewe hivi wanao wasingekuwa sasa hivi anauza vyombo, usingemwambia pale.
Huyu mshikaji wake, huyu mshikaji wake Dula Makabila ndo mshikaji wake, manager wake.
Dula Makabila.
Sasa huyu dogo akitoa ngoma tu inakuwaje mdogo wangu? Ah, kali hiyo.
Kali.
Kwa sababu mshikaji wangu nitamwambia nini? Sio kweli.
Amna, sio kweli.
Nyoosha, mwambie Lula.
Bwana. Alafu sasa ubaya zaidi, maybe unajua sisi pia hatujui jinsi ya kutoa huo ubaya. Unajua mtu mwingine tu anakuambia mbaya bila kueleza kwa nini mbaya, unajua.
Yeah.
Ila ukimwambia mtu hii bwana, nafikiri vocal hizi ulizoziweka na hii hapa hii hazijaendana na hii beat uliotumia na mashairi makali, lakini hii beat uliotumia haiendi.
Au nyimbo hii ya Totoboi.
Oh, kwa sasa hivi kwa crowd lako unavyoliona, ukipiga nyimbo za design hii mwanangu wanazielewa. Sasa wengi tunasema tu mbaya, oh, unamwambia tu mtu mzuri, kwa nini nzuri? Oh, mbaya, kwa nini mbaya? Yani hakuna, yani mtu anaweza kuambia ili wewe uweze kujifunza jambo kwamba mtu anambia mbaya afu anarudi zake nyumbani ajue sasa mbaya, mbaya nyimbo yote mbaya, oh maybe beat langu tu ni baya, oh nimetoa muda mbaya.
Yeah.
Maana kuna nyingine nyimbo kali. Kwa mfano sasa hizi kuna nyimbo moja ya mambo ya bia kama mmeisikia.
Wakati imetoka nyimbo ya bia, kuna nyimbo nne za bia zimetoka kama unafahamu. Yaani kuna nyimbo nne za bia zimetoka zote kipindi kimoja. Lakini jamaa akatoboa umo umo. Kwa hiyo ina maana wengine inawezekana walitoa nyimbo zao nzuri lakini muda mbaya. Yaani kwamba mwanangu yani sasa akashindwa kuchomoka. Kwa hiyo nyimbo ile imeshine, imeonekana ni nyimbo yenyewe tu peke yake. Labda wangekuwa wametoa muda mwingine, nyimbo ingeweza kuwa imetoboa.
Sure.
Mi naomba nikuulize swali moja.
Niulize swali.
Umenyosha mkono kama darasani.
Lazima. Kwa sababu naenda ku principle, ndio nimetulia kimya.
Tayari ameshaanza kusoma.
Kimya.
Kapiga tai, wewe piga tai kali.
Tai yake ya kuosha vyombo hiyo.
Nataka nipate mimi nipo kwenye swala la brand, yani tutashawahi kuonaga wasanii
Kali. Yeah.
wanafanya biashara lakini wana na umaarufu wao,
Ndio. Ndio.
Hiyo tai amekupa nani?
biashara zao hii na designer wangu mmoja sitaki kumtaja sababu nitampaisha,
Samuni.
Sawa.
alafu ni kidogo mental.
Sawa.
Tushawahi kuona wasanii yani mtu akisema mimi nina jina, nikianzisha kitu fulani nitauza kwa sababu ya jina langu, lakini iko kwa kitu alichokianzisha kinakuwa sio endelevu.
Yeah. Yes. Kweli.
Tumeshaona, nionaga zile za Bella Boss perfume, si Chibu perfume, unajua zile zilikuwa ni brand, mtu anasema mimi nauza kwa ajili ya jina langu, lakini haziwi biashara za endelevu au za muda.
Yeah, wengi.
Sasa hapa tatizo nini? Wanashindwa kutumia brandi zao kuwa biashara au elimu ya kibiashara wanakuwa hawana. Na je, ulisha kukutana na watu kama hao ukawashauri au ukajua hiyo ya iko kitu?
Oh, okay. Sawa. So probably kwa sababu kipindi chetu sio kirefu kihivyo, kwa hivi vitu vingi tunavyoviongelea ni summary, lakini kila kitu kimoja ninachokiongelea kinahitaji hata masaa 3 kukizungumzia.
Kwa ufupi.
Kwa hiyo najitahidi kugusa point mbalimbali, na hivi wakati wa baadaye mnaweza ukakaa ukaanza kuzi expand point moja moja. Point yako. Nimeongelea kuhusiana na biashara. Unajua biashara ina misingi yake. Though nimeongelea vitu vingi, sijui fanye vile, kuna misingi yake. Lazima ufuatilie misingi ya biashara yote vizuri. Mojawapo ya misingi ya biashara ni kujua audience yako, yani kujua watu wako ambao unataka kuuzia hiyo product ambao unataka kuuzia. Iwe una jina, hauna jina, uwe maarufu, sio maarufu. Unaweza kuwa maarufu ila watu ambao wameweza kukufuata, wamekufollow au wanakupenda, hawana uwezo wa kununua kitu unachokiuza. Sio? Wewe una followers ambao wanaweza kununua kitu cha maybe chini 8,000, yes.
8,000.
Alafu unauza kitu cha 100,000. Hauwezi kukiuza hata iweje, hata uwe nani, yani huwezi kuuza kitu cha aina hiyo. Pili, kwenye hiyo issue nzima ya umaarufu kuna kitu kinaitwa influence au ushawishi. Okay? Kuna watu ni maarufu celebrities lakini hawana ushawishi, hawana.
Ushawishi hawana.
Yani hawana zero, yani hauwezi kuinfluence.
Zero.
Kuna watu wana followers 5,000 lakini wana ushawishi mkubwa. Yaani mtu utashangaa uwe na followers wachache lakini anaweza kuwashawishi watu wake. Yaani wanamwamini kwa kile kitu anachokifanya, kile kitu anasema guys, sasa hivi hii hapa mwanangu ndo mchongo, fanyeni hichi hapa.
It's my wife.
Au sio?
Au sio?
Tifa Bubbly Van or Tiffany
Kama
Watu wananunua, watu
Store.
Otifa anauza
wanafanya.
Au sio?
vitu vya makeup kwa wadada wengi wa mjini na hana followers wengi.
Na umeelewa. Kwa hiyo yeye ana ushawishi, ana influence kubwa, haijalishi kama yeye ni nani.
Ushawishi.
Kwa hiyo ukija kwenye issue ya brand, yes, wewe kama ni msanii mkubwa, wewe ni celebrity mkubwa, kaa angalia kwamba hawa watu wote ambao mimi wananifuata, mimi wananipenda, ni kitu gani ambacho naweza nikifanya nao, ni watu wa aina gani, ni wanawake tu, wanaume tu, wanakaa wapi, ni watu wa aina gani, wana kipato gani hawa watu ambao wanacho ambacho nikija na product yangu nikiwauzia inaweza ikaenda. Umenielewa? Mfano, I don't know, maybe baadaye mtaniambia kama naruhusiwa. Umeongelea mfano mzuri wa perfume, okay, wa jamaa yetu. Akaja akaanza kuuza karanga.
Yes.
Karanga zili make sense kama mliziona, zilienda kinoma yani.
Yeah, kwa sababu ya watu wanaowazunguka, watu
Kwa sababu
Yani hadi mabarabarani tulikuwa tunauziwa, yani hata mimi nilikuwa sipendi karanga, yani si mimi karanga, lakini nanunua tu, bwana nitazinunua,
wanaomzunguka, yes.
no sweat.
wanangu wataenda kula. Ehe, basi wanaenda. So kwa mifano hiyo unaelewa. Kuna mwingine tena akaja akasema, mimi ni celebrity mkubwa, ngoja niuze makeup, zikabuma. Na kitu kingine kwenye hizi biashara ambazo tunazozifanya, kuna hizo partnership ambazo wako nazo. Kwa hiyo unaweza kukuta wewe umepata na mtu, yeye ana vision fulani, wewe una vision yako nyingine, katikati hapo mkigombana, ina maana hata kama kweli ulikuwa umeshaipush ile kitu haiendi. Ina maana tayari mkataba umeshavunjika, utauzaje sasa hicho kitu? Kwa hiyo hawa ma celebrity wasanii, yani kama wanauza products zao wahakikishe kwamba wana control nayo. Yani ina maana mimi nina uwezo wa kucontrol ile product ambayo ninauza, kwa sababu jamaa yako huyo hapa ndio anauza product yake, labda anauza maji, afu wewe tayari wewe Akongo Pod.
The Congo Power.
Kongo Das.
Mzee wa kuwatibu.
So doctor, unaweza tukamwita doctor.
I'm a doctor. I'm a doctor.
Dokta nini bwana we?
So
Mbona kina King'ombe wanaita mi doctor bwana?
Usimpe cheo kikubwa eh.
kuna mambo mengi na labda kwenye vipindi vingine mnaweza mkaniita, "Eh bwana, Gil njoo kijiweni, leo tunaongelea mada fulani kwa kiundani, kwa kiurefu na upana." Mimi nitaweza kuelezea vizuri kwa kiurefu na kwa upana.
Kwa hapo jibu fupi ni kwamba elimu ya biashara watu hawa.
Watu wanabidi wajue. Nakumbuka hivi vitu vyote ninavyoviongea, vitu vyote ninavyovisema leo sio kwamba nimevisoma darasani.
Ndio.
Simu yangu, internet iko hapo, YouTube iko hapo, najifunza.
Hapo hiyo simu.
Umeelewa? Kwa hiyo point ikija kwenye hiyo ambayo tunataka tumalizie hapo, hiyo elimu ambayo nimetoka kuiongelea pia, mtu anajifunza kwamba jinsi gani ninaweza kuuza product zangu ziweze zikawafikia hawa watu ambao nataka ziwafikie.
Acha kusikiliza nyimbo.
Mimi nina brand yangu, nataka nitumie brand yangu kiukamilifu. Kuna swali ambalo mtu mwingine anaweza kujiuliza, sasa mimi tayari nishakuwa maarufu sasa hivi, mimi ni celebrity, brand yangu inaweza ikanisaidiaje tena niweze kujipatia vitu vingine, au ikanitoa tuseme, si ndio? Yes. Point ya kwanza niyo nimeiongelea kwenye mfano wangu.
Sorry bro.
Yeah.
Mi kwa niaba ya watazamaji, kwa niaba ya wateja wako, nilikuwa naomba uwape kama mchongo hivi.
Yeah. Yes.
Iwe kwa faida yao tunao sweat, yeah.
Sawa.
Na wanampataje pia tu.
Mimi easy tu. Mimi napatikana, wenyewe mmenipataje sasa? Sawa. So sawa, kwa watu wanaweza wakanifuata kwanza kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Gillsint, G A, ni Gillsint, Gil Mtakatifu.
Sawa.
Okay.
Ni Gil Saint. Wa follow you in Instagram, Twitter, Facebook, pote. LinkedIn ni jina hilo hilo, YouTube, TikTok natumia same name pote.
Yo, yeah.
Okay.
Mzee mzima mpaka TikTok yani.
Ni si post lakini nina account. Sisi watu wa digital marketing inabidi tuwepo mitandao yote.
Okay.
Lazima nijue trend zote, nijue nini kiko kina happen wapi, Snapchat kuna nini.
Na kwa nini kina happen?
Umeona? Kwa sababu kuna strategy ambazo mteja anakuja nazo. Anasema labda mimi nina filamu nataka ni launch. Nitafikiaje audience yangu? Kwa hiyo ina maana mimi ninatengeneza mpango mkakati. Kwa hiyo mpango mkakati strategy tu mpango mkakati.
Yeah. Strategic plan.
Inabidi nijue wewe una target watu gani? Hii filamu bwana, mimi na target watu wa aina fulani. Kwa hiyo ina maana watu wa aina fulani wanapatikana wapi? Mitandao gani wanatumia? Kwa hiyo nitakushaurije kutumia TikTok wakati sijui TikTok inafanyaje kazi? Kwa hiyo lazima nitumie ile nijue inafanyaje kazi, kuna post gani ziko kule.
Yeah, sure.
Ili hata nikikwambia naweza kwambia tutumie TikTok, unaweza kuweka video ya dakika 5 TikTok, wakati kumbe TikTok mwanangu hamna video ya dakika 5. Video ndefu sana, dakika ngapi?
Okay.
Sijui dakika moja tu umemaliza.
Sure.
Kwa hiyo ninayo account kwa sababu hii hapo. Pili, kufuatilia vitu vingine vinavyoendelea na kujifunza pia. So yes, watu wakinifuatilia kule, kwa nini? Kwa sababu huwa natoa hizi mada, natoa tips, natoa tricks, natoa hints, natoa michongo kabisa. Hey, kama umefeli fanya hivi, chagua kitu fulani, fanya hichi na hichi, kitatokea hii.
Yaani kama umefeli hujafeli maisha.
Yani nawapa ramani. O upande wa pili, kwa sababu mimi pia ninafundisha, huwa tuna madarasa kabisa, huwa tunafundisha kupitia WhatsApp, kuna madarasa mengine live, tunaenda darasani, mtu anakuja anajifunza.
Okay.
Kwa hiyo pia vitu kama hivyo unaweza ukavipata ukiwa umenifollow.
Kitu ambacho ningetaka kukijua zaidi, ukiachana na issue ya yani
Yes.
target yako au target yenu kama kampuni, mnafikiria tu kuwafundisha watu online tu au kuna mipango ya baadaye kuja kufungua labda institute hivi ili watu waweze kupata elimu ile physically?
Sawa. Yeah. Tuna vision, oh, vision naitaga ni nini? Vision, malengo, ndoto ya kuweza kufikia vijana zaidi ya 100,000 mpaka kuisha mwaka 2023 waweze kuwa wamepata hii elimu ya tunaita digital skills, yani elimu ya kidijitali, kwa sababu ndo ulimwengu unaenda kidijitali.
Ndo malengo. Yeah. Na mkifanikiwa hapo mtapunguza wimbi kubwa la matumizi mabaya ya
Yeah.
Yeah.
mtandao.
Na kuongeza ajira pia. Yeah, ambayo malengo ndo hayo, yani kwamba
Itapungua hiyo gap?
Itapungua hiyo, wakifanikiwa hili lengo watapunguza hiyo kwamba mtu ana iPhone 12 anachojua yeye tu ni mambo ya
itapungua. Yeah.
Posti tu picha kali.
Snapchat au anajua ku nini tu, akifika kama pale labda dina yenyewe amealikwa
Mbona kama wanatonea wenye iPhone 12 Pro?
Serena hapo, no sweat, wenye visimu vile pale werevu, amefika zake Serena kaalikwa dina, lakini atatafuta engo fulani apige picha.
Yes. Ndio.
Sasa hatapata huo muda kama atapata hii elimu hapa.
Hiyo elimu.
Muda huu atakuwa anapoteza kwamba au kama muda huu nisifanye hivi.
No. Yes. Sasa yes. Kwa elimu hii ambayo tunataka vijana wengi tupunguze hiyo watu hatuna kazi, wengi hatuna ajira.
Safi mwanafunzi.
Kama vile nilivyosema kwamba unaweza kutumia mitandao sasa hivi sina biashara yoyote, kesho asubuhi nimeamka na biashara.
Unahisi kwa nini wadada wengi hasa wasomi wanatumia simu zao kwa yani kwa kila hatua yani? Classical si nini na picha maelezo, picha maelezo, picha maelezo. Wamepagawa na masomo. Yaani nini tatizo yani?
Oh,
Wewe Gabo umeona wapi? Hizo maombi umeziona wapi?
no,
Au namna gani kupiga picha si namna gani? Wako prep wako wapi? Ah, blaza. Vipi bwana?
Wako kwenye vimbweta wamepiga
Ah.
Kwenye mitandao sawa, labda nirudi sasa nyuma kidogo.
wako
Sababu wanafunzi wa chuo wanasumbua eh.
Yes. Hii mitandao ya kijamii iwe ni kama ulivyosema Twitter, Instagram, TikTok, sijui nini yote, inabidi mjue nyuma kabisa yake, na wao pia wana malengo yao.
Na mpaka liwakute jambo ndo mwanafunzi.
Okay? Malengo yao. Wewe fikiria ulipii kitu chochote kutumia ile mitandao. Sawa? Hutumii, yani hatulipii kitu chochote. Tunaingia Instagram, kwani nafikiri wao hawana wafanyakazi? Hawalipii jinsi ya kuzimanage zile platform zao, wanalipia.
Wanalipia kwa sababu ukipiga simu unataka nini? Verification.
Sasa zile platform bwana, wale watengenezaji wao malengo yao makubwa zaidi wao ni kupiga hela kupitia matangazo. Kama umeongelea issue ya sponsored ads. Sasa kuna watu ambao wanatakiwa waweke matangazo kwenye zile platform ili wao waweze kuingiza hela za kuweza kurun hizo account zao. Na haiwezekani matangazo yawepo kama hamna watumiaji. Kwa automatically wametengeneza hizo social media ziwe addictive, yani kama vile madawa ya kulevya. Yani kuna wataalamu wamekaa wanaangalia jinsi gani ya kufanya iwe addictive. Yani wewe unaweza ukafikiri ni matakwa yako, wewe unaweza ukawa unaonea huruma wale ufikiri kwamba ni wao wametaka. No, kuna wataalamu yani wako nyuma kusoma saikolojia, yani kwamba oh, nikupe mfano mrahisi zaidi ili uweze kujua jinsi gani wanavyoweza kukamata. Ukiingia Instagram, zile posts zinavyowekwa, sawa, haziweki kwa mtiririko kama zinavyopostiwa. Yaani let's say eti post imewekwa sasa hivi, utaona post imeweka dakika 5 ijayo. No, unaweza kuona post ya saa ya siku 2 zilizopita, afu unaenda post inayofuata dakika 1 iliyopita, umeenda post inayofuata umeona imewekwa si, unafikiri kwa nini wanaweka vile?
Yeah.
So nyuma kuna algorithms zinawekwa, ambao algorithm ni kama niseme ni kama kuna robots ambazo zimetengenezwa kukusoma maisha yako yote na matendo yako yote na vitu vyote unavyovipenda zaidi. Yaani vitu vyote unavyovipenda, watu wote unaowapenda, movement zako zote inaangalia, ina rekodi. Ah, mimi napenda magari. Okay. Huyu jamaa anapenda magari. Huyu jamaa anapenda picha za wanawake. Huyu jamaa anapenda, ina rekodi. Huyu jamaa sio anapenda vitu gani. Sasa basi, ukiingia tu kule kwenye social media, vitu hivyo hivyo,
Explore hapa.
Yeah.
hata sio explore timeline, yani pale utaanza kuona picha. Kwanza inaanza kuonyesha picha za wanao, yani washikaji zako ambao wewe unajua wanangu utalike. Alafu pale juu sijui kwenye zile story pale sijui nini watakuwekea pia video sijui vyote vya wanao. Yaani wanakuwekea vitu vya kiduanzi, no, wanakuwekea vitu vya wanao ili tu kwamba ukiingia kwenye zile social media ukutane na kitu kinakacho kuentertain hapo. Alafu wakaweka notification pale kwamba ili uweze kuvutiwa zaidi inabidi ukipost picha zako watu waweze kuzilike. Watu wasipozilike huwezi kuingia kule kwenye social media. Kwa hiyo ukipost kitu wanaonyesha rafiki zako wachache ili uweze kulike, ili wewe ukianza kuona notification fungua ile application.
Da.
Ah, kweli kuna notifications zimetokea. Sasa kwa upande huo unasema wanafunzi sijui nani, madada zetu wanaojirekodi, wao wamewezaje kuwapata? Ni kwa sababu moja, psychologically, kwamba wao sio kama wanapenda kupost, no. Wanachokifanya kwenye saikolojia, kuna kitu ambacho mimi mtu yoyote anapenda kukubaliwa. Mtu yani mimi nikionekana nakubalika, yani watu wananikubali, yani ni kama kuna pombe fulani yani kichwani, yani inazidi kuwa yani inakulevya kiasi kwamba yani unazidi kupost, yani unaona kwamba hii imepata likes ya hizi imepata likes moja, delete, hii haijapata likes nyingi, post tena.
Unazidi kuelewa.
Wewe unafikiri kwa nini unasema labda madada wengi wanapost picha nyingi wako uchi? Picha no, ukiweka picha za design hiyo zina likes nyingi, wakiweka zingine za likes chache.
Nyingi.
Kwa hiyo wakaona oh, so nikiweka mara kwa mara kwa mara post zangu na maana napata likes nyingi. Alafu sasa ubaya zaidi sasa hizo robots zilivyo za kijinga, The more posts unavyoziweka ndo akaunti yako inavyozidi kukua, ndo unavyozidi kupata followers, ndo unavyozidi kupata likes. Kwa hiyo ni kama kichochezi kwamba endelea weka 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 weka, unapata likes. Ukiacha na yenyewe zinashuka.
Yaani huo program brother, niliwahi kuingia Insta hivi sababu mimi napenda mambo ya production. Nikaingia film.com nikakuta kuna set moja imesetiwa, kuna mtu ametagiwa mule ndani, ndo mkali wa drone, nikaingia kwake sijui ulikuwa amefanyaje fanyaje, sijui kuna issue gani imefanyaje, kuna mtu amemtagi mtu wa drone, nikiingia brother, niliingia nilienda yani mpaka baadaye nakuja kurudi hivi fresh hivi saa 5.
Mkamfollow. Huenda mpaka ndani mwisho mwisho huko. Aha.
Kwa hizo nini?
Umeona, alafu ukishafanya hivyo wanaanza kutandika na matangazo ya design hiyo hiyo tu. Yaani utaanza kuona drones, utaanza kuona TV, utaanza kuona films, huoni vitu vingine vyovyote.
Drone, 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 drone.
Unasema ah, huyu mtu anavipenda hivi vitu, muonyeshe hivi vitu. Wewe sijui simu yako imezima, una bando. Oh, huyu inabidi tumtumie. Nani rafiki yake mwingine yule pale? Ah, huyu rafiki yake okay. Tumie hii post hapa ione. Mfanya a DM. Ku DM. Ah, kuna DM imeingia mwanangu. Fungua. Kwa hiyo tusiwalaumu hao watu. Wale watu ambao wameunda hizi mifumo, wao ndo kazi yao hiyo. Yaani kuna watu wanalipwa. Kama wewe unavyoenda kazini, yeye ndo anaenda kazini kulipwa. Jinsi gani ya kuwaloga hao watu wazidi kutumia mitandao na wasiache.
Ba, shukrani sharaf sana kwako,
Asante sana.
Shukrani
umetisha sana.
Sikia uchawi wa kizungu.
Sawa mwanangu, ama no.
Sawa, kwa jina nafikiri watu wengi walikuwa ah, huyu anaitwa nani sijui nini. Again, mwanzoni nilitaja naitwa GILLSANT MASEKO.
Okay.
Nimefurahi na mimi kuwaona wana nini maskani,
Maskani, maskani.
Maskani hao.
na mimi pia nimejifunza vitu vingi.
Ah, nimepata elimu kubwa sana.
Nimejifunza kuhusiana na dokta hapa na mambo yake.
Karibu sana kama unataka.
Mama, una elimu gani?
Nimejifunza mimi, sasa nimejifunza.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani. Fulani kamsema yule.